Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa kabisa michezo. Kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga chaneli hii, basi usisahau kusubscribe pamoja na comment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya zinapotoka za hapa Tanzania na vile vile hata nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League imeendelea hii leo ambapo imeshuhudia mchezo baina ya klabu ya Young Africans dhidi ya klabu ya Dodoma Jiji. Katika mchezo huu ambao umechezeka visiwani Zanzibar, imeshuhudia klabu ya Young Africans ikiibuka na mshindi mnono wa magoli 5-0. Katika mchezo huo ulikuwa uvuta ni kuvute, klabu ya Young Africans ndio walikuwa wa kwanza kupata goli la kwanza mnamo dakika ya 10, ambapo goli hilo limefungwa na kiungo mshambuliaji raia wa Zambia, hapa sio mwingine bali tunamzungumzia Clatous Chota Chama alipachika goli hilo mnamo dakika ya 10. Mchezo uliendelea kuwa mkali wa kuvuta ni kuvute hadi half time. Mchezo huo ulikuwa Yanga alienda mapumziko akiwa mbele kwa goli 1-0 dhidi ya klabu ya Dodoma Jiji. Mchezo ulipoanza kipindi cha pili, Dodoma Jiji walionyesha upinzani mkubwa sana, ambapo walijaribu kushambulia huku klabu ya Young Africans pia ilikuwa ikijaribu kudominate mchezo huo na kuonyesha klabu ya Dodoma Jiji kwamba wao ni wakubwa. Hatimaye mnamo dakika ya 49 kiungo wa klabu ya Young Africans na timu ya taifa ya Kenya, hapa sio mwingine bali tunamzungumzia Duke Abuya, alipatia klabu hiyo ya Young Africans goli lake la pili. Na katika mchezo huo Duke Abuya amekuwa na mchezo bora kabisa. Ikumbukwe Duke Abuya ni mchezaji ambaye na msimu wa kwanza akijiunga na klabu ya Young Africans. Hatimaye mnamo dakika 67 beki kisiki kabisa na timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Young Africans, hapa sio mwingine bali tunamzungumzia Mzanzibari Ibrahim Bacca, alipatia klabu ya Young Africans goli la tatu, ambapo goli hilo lilifungwa dakika ya 67. Katika mchezo huo ambapo klabu ya Young Africans iliendelea kujipatia magoli yake mawili katika hichi kipindi cha pili, na hadi mpira unaisha klabu ya Young Africans ilikuwa inaongoza goli 5-0 dhidi ya klabu ya Dodoma Jiji. Baada ya hapo ligi ya Tanzania bara itaendelea Jumatano ambapo kutakuwa na mchezo mkali kabisa baina ya klabu ya Young Africans dhidi ya klabu ya Simba. Katika mchezo huo utakuwa ni vuta ni kuvute, kwani mahasimu wa klabu ya Young Africans, klabu ya Simba hii leo wamepata ushindi mwembamba dhidi ya klabu ya Kagera Sugar. Lakini cha muhimu kwa hivi sasa wanasema ni kupata alama tatu, kwani hivyo baada ya Yanga kufunga magoli 5 kuibuka na ushindi huo wa magoli 5, wameendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara, huku akifuatiwa na mpinzani wake wa jadi kabisa wa karibu, hapa sio mwingine bado tunamzungumzia klabu ya Simba Sports Club. Katika ushindi huu wa klabu ya Young Africans, kocha wa klabu ya Young Africans ameeleza ya kwamba wako tayari kucheza mchezo wa Jumatano dhidi ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo bodi ya ligi umekuwa ni wa kuvuta ni kuvute, huku ikiwa haieleweki kama dabi ipo au haitokuwepo. Lakini kwa sasa tunajikita kuhusu swala la klabu ya Young Africans. Klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, huku wakiwa wamemwacha mpinzani wao Simba Sports Club kwa alama moja. Lakini katika mchezo huu ambao utafuatia dhidi ya klabu ya Simba, klabu ya Young Africans itakuwa inahitaji alama moja tu ili kutawaza ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Lakini je, ni yapi maoni yako? Nadhani klabu ya Young Africans itakuwa na mchezo mrahisi dhidi ya klabu ya Simba? Ikumbuke klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa imeshaifunga mara kibao, mara nyingi mfululizo klabu ya Simba mfululizo bila klabu ya Simba kupata matokeo. Ni yapi maoni yako? Nadhani Simba Sports Club nao watakubali kufungwa mara nyingi na kupoteza ubingwa mbele ya watani wao wa jadi? Tuachie kwenye comment. Pia ndo kama itakuwa mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, basi usisahau kusubscribe pamoja na kucomment kwa sasa.